E bana, huyu ndo Uchebe mwenyewe, Uchebe Master mwenyewe, Uchebe Online anapatikana kwenye tawi la Simba hapa Karume, wenyewe maarufu kama Unstoppable, tawi miongoni mwa matawi yenye nguvu na ushawishi katika nchi ya Tanzania. Basi huyu bwana ndo msemaji wao. Nataka uniambie kitu kimoja. Gamondi anatajwa kwamba ndio kocha mwenye rekodi kubwa zaidi kwenye hii miaka 10 20 ya Simba na Yanga. Kawafunga makocha watatu wa klabu ya Simba. Robertinho alikula mkono wa nyani Dallas Connection pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Akafuata bwana Benchika, kocha aliyelipwa pesa nyingi zaidi kwenye historia ya mpira wa CECAFA, akala mbili akapotea. Tatu, Fadlu Davids kashanawa sumu goli 1-0. Inasemwa Gamondi anakwenda kumfukuzisha kazi Fadlu Davids. Kwanza Gamondi ndio kiboko yenu, lakini pili unakubali kwamba anakwenda kumfukuzisha kazi Fadlu Davids tarehe 19?
Unajua Gamondi kaja kipindi ambacho tulikuwa na misukosuko. Yaani timu yetu ilikuwa bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo amepitia kipindi ambacho Yanga wako vizuri, sisi kidogo tumepitia katika migogoro gogoro ya watu. Una wachezaji pale, tulikuwa na wachezaji kama maduka ya jumla, kina Chama, kina Inonga, mtu anajiumiza mwenyewe. Umeelewa? Leo Chama akiangalia familia yake, akipigiwa simu na injinia, basi anacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo kusema kweli, Gamondi amekuja Yanga wakati sisi tuko na misukosuko kidogo, japo kama alionyesha ubora katika mechi za Simba na Yanga, lakini mimi nasema kitu kimoja, ukiangalia mechi ambayo Fadlu David aliosimama pamoja na Gamondi ile waliotufunga goli moja, lakini Fadlu alionyesha mpira mkubwa sana, yani mpira ambao uliotukuka, hata sisi mashabiki tulifurahi ule mpira aliotuonyesha, lakini mwenyewe akasema kama ni wiki 3, timu ambayo alikaa nayo ndani ya wiki 3. Sasa usimfananishe kocha ambaye alikaa wiki 3 na afu kocha ambaye amekaa vipindi viwili. Kwa hiyo ukichukua hivi unaweza ukasema unamuonea David nani, Fadlu David. Kwa hiyo hii mechi ya tarehe 19 ndio itaenda kuonyesha kati ya Gamondi na David, Fadlu David, nani ambaye ni giant, nani ambaye ana mbinu ambayo hazizuiliki. Kwa hiyo mimi nasema kama Gamondi unasema ni kocha ambaye ameisumbua sana tangu kipindi chake aje, mimi nitaenda kumpa credit katika mechi hii ya tarehe 19. Ndio nitasema kama kweli Gamondi tangu aje kwake yeye ameweza kwenda kuisumbua Simba Sports Club kwa sababu amekwenda kutufunga kwenye mechi hiyo. Lakini mimi naamini Fadlu ana mbinu kali, mbinu ambazo hazizoeleki dhidi ya mtani wake Gamondi. Mimi naamini mbinu za Fadlu, yani anazozitumia bado hata hajatumia hata mbinu 7, akati ana mbinu kama 70. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 19 tutakwenda kuona madhaifu ya Gamondi yako wapi. Yaani kama nyinyi mmeona Gamondi ni kocha bora ambaye amekuja kuisumbua Simba katika miaka ya karibuni, tarehe 19 tutakwenda kuona madhaifu ya Gamondi yako wapi dhidi ya Fadlu David. Atakwenda kumuonyesha uzuri wa Simba uko wapi. Unajua mimi Fadlu David nimemsoma katika mechi 3. Nikajua huyu ni kocha ambaye mwenye mbinu. Mechi ya kwanza Al Ahly Tripoli ugenini, aliwachezesha viungo washambuliaji baada ya kuona dakika 70 tunahitaji draw hii itusaidie tukapata ushindi nyumbani uwanja Benjamin Mkapa. Akaanza kutoa viungo washambuliaji, akaenda zile nafasi za viungo washambuliaji akaenda kuweka mabeki kina Kijiri, kina Okejepha, akaenda akawaingiza. Lakini tukatoka mechi hiyo slow, tukarudi hapa nyumbani tukacheza na Azam. Alichokifanya kule Libya ndicho alichokifanya Zanzibar. Alianza na viungo washambuliaji, baada ya kuona Simba iko mbele ya goli 2, akaanza kuwatoa viungo washambuliaji akaingiza viungo wa kukaba. Tukatoka ndani ya ile mechi Zanzibar tukiwa na ushindi wa goli 2-0. Lakini hata mechi hapa hali kadhalika, baada ya kuwafunga akaanza kuwatoa wale viungo washambuliaji akaingiza viungo wakabaji, tukatoka ndani ya uwanja tukiwa na magoli 3-1. Kwa hiyo unaangalia mbinu za kukaba za kocha wetu Fadlu David sio za kubahatisha, ni mbinu ambazo amezisomea na zinaonekana uwanjani. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia huyu Fadlu David Pamoja na Gamondi nitaenda kumuona kwenye mechi ya tarehe 19. Mimi nakwambia msimu huu na bonge la kocha, na huyu kocha kama ataendelea na mwenendo huu, mimi naamini mwakani anaweza kwenda hata vilabu vikubwa kama Manchester, Arsenal anaweza kumuhitaji.
Yaani Fadlu Davids anaweza kwenda kumrithi Ten Hag pale Manchester United?
Bila wasiwasi, sio yule tu, hata Kamara. Hata Kamara uwezo anao, Lionel Messi Ateba anao kwenda kukaa pale Chelsea kuwa forward, hata huyu nani huyu namzungumzia Abdulrazak Hamza. Unajua Abdulrazak Hamza sio kama aliumia. Umeona Abdulrazak yuko tumemweka kwa shughuli nzito.
Shughuli gani? Tarehe 19?
19, ndugu yangu. Huyo
Kwani kuna nani pale ambaye unamuona striker anakuja kuleta tabu mpaka inabidi Hamza mumtunze?
Unajua sisi pale Hamna kwani Dube ana magoli mangapi?
Namuogopa Dube. Baleke.
Baleke ana magoli mangapi?
Nani? Clement Mzize.
Ana magoli mangapi?
Musonda.
Huyo Clement Mzize yeye anajifunga mwenyewe.
Sasa nani mmembakisha Hamza kwa jukumu zito, jukumu gani tarehe 19?
Ile ni plani ya kocha. Na hatuwezi kwenda kuisema hapa kwenye vyombo vya habari.
Kaba Mzize.
Ile ni plani ya kocha wetu. Yaani plani ya kocha, kwa sababu kulikuwa na mbinu fulani alikuwa hajamalizia katika vitabu vyake. Kwa hiyo alipoona huyu ataenda kwenye timu ya taifa, mbinu hizi zitakuwa hazitoshelezi. Kwa hiyo tumembakisha acheze na mwenzake Che Malone Fondoh katika mbinu hizo za kumalizia malizia ili kuelekea katika mechi ya tarehe 19. Mimi naamini, nimekwambia ndugu yangu, mbinu za kocha wetu Fadlu David ni mbinu ambazo huwezi kwenda kuzisoma, ni mbinu ambazo sio za kubahatisha. Kocha wetu Fadlu David ana mbinu ambazo ni za kimpira, za kimpira. Unajua mpaka Raja Casablanca hapa katikati walirudisha mawazo ya kumrudisha akawe kocha mkuu pale Raja Casablanca, lakini mwenyewe akawatolea nje. Lakini pia hata nani hawa Zamalek walimhitaji kocha huyu Fadlu David akawe kocha mkuu pale si wapi Zamalek, lakini Fadlu David akakataa. FAR Rabat, vilabu vingi tu vya Waarabuni vilimhitaji huyu kocha, umeona, lakini Fadlu David akakataa, akasema mimi nisharamba mkataba Simba Sports Club, kwa hiyo na matumaini mengi sana ya kuifanya Simba Sports Club iwe bora tena ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuna imani na kocha wetu na tuna imani na mbinu zake na tunafurahi kuwa naye kocha Fadlu David.
Matokeo yakiwa mabaya kwa timu yoyote tarehe 19, unaona viongozi hivi labda unaweza wakamla kichwa kocha wao. Simaanishi Simba, hata Yanga. Yani ukiona Yanga akipoteza na Simba tarehe 19, unaona kuna dalili za Gamondi kuchapa lapa. Na kama Simba atapoteza tarehe 19, unaona kuna namna ambavyo Simba mnaweza mkala kichwa cha Fadlu.
Kwanza hapa sijaona timu ya kwenda kufukuza kocha kwenye mchezo huu. Umeelewa eh? Bado sijaona, kwa sababu Yanga wenyewe wana matumaini na kocha wao na sisi Simba tuna matumaini ya kocha wetu. Yaani haitotokea Simba kupoteza huu mchezo, haitotokea. Yaani ukisema ikitokea, mimi haitotokea kwa sababu mechi tushaimaliza. Yani hakuna mtu atakaye kwenda. Unajua kuna kamati tatu. Tumeunda kamati tatu. Kuna kamati ya kubadilisha matokeo ndani ya uwanja. Ndio maana nakwambia hiyo haitotokea.
Na Kostali kamati kubwa ipo hii.
Hiyo kamati tulifanya majaribio kwenye mechi ya Simba Queens na Yanga Queens.
Imepigwa hapa juzi tu. Uchebe. Kamati ishashindwa hiyo kazi.
Basi kamati ile ilifanywa majaribio. Yanga si walitangulia goli? Hii inaitwa kamati ya kubadilisha matokeo ndani ya uwanja. Tukiona matokeo yanaenda vibaya tunayabadilisha. Tuna uwezo wa kuyafanya hata draw. Hiyo kamati ipo na ishamaliza kazi yake. Kuna kamati ya roho ngumu. Roho ngumu. Alafu kuna kamati ya vijana. Sasa hivi sio kamati ya wazee, ni kamati ya vijana.
Nalala nao mbele.
Popote pale. Yani ukiwaambia tukalale hapa tunakwenda, tukiambia hapa tunakwenda. Kamati hizo tatu tumekutana nazo juzi na tawili hapa zimekuja wakatuhakikishia mambo yamemalizika. Kwa hiyo hakuna ikitokea kwa Yanga.
Nyinyi mmemaliza.
Sisi tumemaliza. Labda useme sasa ikitokea kwa Yanga, lakini kwa Simba ikitokea hakuna.
Kwa sababu nyinyi tayari mechi imeisha.
Sisi tushamaliza.
Uchebe, unaniruhusu tarehe 20 nije nifanye interview na wewe hapa?
Ndugu yangu.
Panapo uzima wake Mwenyezi Mungu.
Ukijaliwa mimi naye tutaonana uwanjani. Kwa hiyo tarehe 20 hapa nitakupa tu yaliyotokea. Lakini uwanjani, unajua sisi tunaenda uwanjani saa 12.
Asubuhi.
Saa 12 kuna kamati ambayo itakwenda pale saa 4 za usiku. Ile kamati ya saa 4 ya usiku itatupisha sisi saa 12 asubuhi. Na alafu mpaka saa 6:30 si tutatoka, itakuja kamati nyingine. Hiyo ndio itakaa mpaka mwisho wa mchezo.
Bwana msemaji wa tawi la Simba Sports Club hapa maeneo ya Karume Ilala Dar es Salaam, waite Unstoppable.